Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, hapa nimepata klipu zinafika 6, video clip nimeletewa na watu wawili tofauti. Kwanza nililetewa na mtu mmoja, lakini nikaona mambo ya kawaida, lakini aliponiletea mtu wa pili nikajua kumbe haya mambo hata huko kwetu Afrika Mashariki inavyoonyesha sasa hivi labda hizi fikra zinaenea. Kwa hivyo kuna haja kidogo ya kuzungumzwa na kuweka sawa. Clip zenyewe ni za bwana mmoja wa Kimisri anaitwa Abu Umar Al-Bahith, kijana mdogo, anasema kwamba anawajibu maibadhi, na ana klipu tofauti. Ya kwanza kamjibu Sheikh Kehlan na ya pili kamjibu Samahat Sheikh Al-Khalili, na tutaona jawabu yake kwamba yeye mwenyewe si kwamba kakosea tu, hafahamu hasa anachoambiwa. Yaani ni kama mtu kumwambia nenda mashariki yake na magharibi. Sasa sitaki kurefusha kwa sababu wakati wote mdogo na sitaki ziwe klipu refu. Tuanze na hii ambayo kwamba alimjibu Sheikh Kelan. Sheikh Kelan aliulizwa, na nadhani muulizaji ni mwandishi wa habari, kuhusu msimamo wa maibadhi kuhusu masahaba. Sheikh Kelan akazungumza maneno haya kwa ufupi kwamba ibadhi wanaitakidi kwamba masahaba Mtume ndio watu wa juu kabisa, karne bora, Mtume Mwenyezi Mungu na mtume wake amewatakasa, lakini haina maana kwamba masahaba ni nani, ni maasumina, kwamba wao wamehifadhiwa hawafanyi makosa kama vile ambavyo kwamba mitume hafanyi makosa. Hapana, wao wanafanya makosa, na baada ya kufanya makosa, makosa yao yatapimwa kwa mizani ya sheria. Na akasema shekhe kwamba maibadhi hawaipimi haki, hawaitafuti haki kupitia katika vigezo vya watu, kwamba watu ndio kipimo cha haki. Hapana, bali watu wanapimwa kwa haki, Qur'an na hadithi. Atakayewafiki haki ndio yeye mtu wa haki. Sasa hiyo ndio minhaji ya kiibadhi. Sasa basi, yule bwana Kimisri akajibu, je, maswali lake, je, hebu tuangalie ukweli wa haya maneno Sheikh Kelani, ni kweli? Kuna ukweli gani? Akatoa maandiko ambayo kwamba yamo katika kitabu kinaitwa Bayanu Shara cha Sheikh Al-Kindi katika wanavyuoni wa karne ya 5 wa Kiibadhi, na akatoa humo kwamba maibadhi wanatabarra, kutabarra maana kujitenga, kutokumpenda, kutokuwa pamoja naye na nani, na watu kama Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Talha, Zubair, Muawiya, Amr bin As, Abu Musa al-Ash'ari na wengine, pamoja na wale ambao kwamba wanawapenda watu hawa. Akatoa hayo. Sasa basi, kwanza ni kuonesha nini kwamba mtu kusoma si kufahamu. Kusoma si kufahamu. Sheikh Keilani aliyoyazungumza yanapingamana vipi na haya? Hata aulize swali lile alilouliza. Sheikh Keilani kasema kwamba masahaba wote kwa ujumla wanaitakidi maibadhi kwamba hawa masahaba ni watu wa ngazi ya juu, lakini haina maana kwamba kila sahaba atakuwa hana makosa, bali aliyekosea atapimwa kwa kipimo cha sharia, na wala haina maana kwamba hayakutokea makosa kwa masahaba. Ndivyo alivyosema Sheikh Keilani. Yeye anasema mbona hawa mnajitenga nao? Sasa ilikuwa kazi yake ni kusema hivi kwamba hawa hawakukosea chochote, kwanza mbona mmejitenga nao? Na nyinyi sharti yenu mtu awe kafanya makosa. Halafu hapo ndo uanze utafiti kwamba maibadhi wanasema kwamba hawa watu hawa wamekosea makosa makubwa kwa sababu wamefanya kitu moja, mbili, tatu, na haya makosa katika sharia ya Kiislamu ni makubwa. Kwa hivyo yule mtafiti atazame, yule bwana Abu Umar atazame, je, waliosema maibadhi kwamba hawa watu wameyafanya kweli au ni uongo? Kama kweli wameyafanya, je, ni makubwa au ni madogo? Kama ni makubwa, kwa nini wasiwekwe katika baraa, wakati mambo yale yale nikiyafanya mimi nitawekwa katika baraa? Chukua kwa mfano sene mbali Talha na Zubair.
Talha na Zubair wamempiga vita imamu wa dola, Imamu Ali bin Abi Talib, vita vilivyogharimu roho za watu wengi pasi na haki kumpiga vita. Je, katika sharia ya Kiislamu kwa mujibu wa hadithi na Qur'ani inajuzu kumpiga vita imamu wa Kiislamu? Sasa ikiwa wamempiga vita wao na yeye alikuwa hastahiki kupigwa vita katika sheria wakoje? Ni bughati si bughati? Je, wanastahiki kuwekwa katika baraa au katika walaya? Ikiwa wanastahiki kuwekwa katika walaya, basi kwa kila mtu ambaye kwamba atampiga vita imamu wa Kiislamu, so wao tu. Kila ambaye kwamba atapiga vita Uislamu awekwe katika walaya, watu wampende, waombe dua. Ama ikiwa wao huku mwingine akifanya jambo lile lile watu wanajitenga naye na hamwombei dua, na si hasha wengine kwa wanamlani, lakini wale kule mfanya kile kile, wao ni mujtahidina, nafsi zao zilikuwa ni nzuri, lakini amekosea. Wewe aliyekwambia kwamba utazame nafsi ya mtu ni nani? Alikupa mamlaka hayo? Hayo mamlaka kwamba unatazama moyo wake ulikuwa ni safi, alikuwa na nia nzuri, aliyekupa mamlaka hayo wewe ni nani? Maana hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sisi hukumu yetu ni hukumu dhahir. Tukimkuta mtu mlevi na chupa lake la pombe akana kunywa, tunajua anafanya kosa, na akifa bila ya kutubia mtu huyo, tunajua kama huyu mtu anakuwa katika baraa, watu wanajitenga naye, ndio sheria. Lakini kule kwa Mungu hatujui tumhukumu vipi, pengine akamtia peponi kwa sababu ambazo yeye anazijua, si hatuzijui. Kwa hivyo hatuzungumzie hukumu ya Mwenyezi Mungu. Unasema hawa watu walikuwa nia nzuri, hiyo nia yale kwa Mtume akakataza hasa kutazama mambo ya moyoni, Mtume akakataza kabisa. Kwa hivyo ikiwa hawa wametoka dhidi ya Imamu Ali, vinginevyo ikiwa hawa walikuwa katika haki, hiyo Talha na Zubair kwa mfano tu, ikiwa walikuwa katika haki katika kumpiga vita Imamu Ali, haiwezekani Imamu Ali akawa nayo katika haki. Ina maana alikuwa yeye katika batil, hawa wana haki ya kumpiga vita. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib haiko katika baraa. Utakuta hawa watu misingi yao inagongana yote. Muawiya yuko katika alwalaya, Ali yuko katika alwalaya. Wakati Muawiya akampiga vita Ali na akampora dola na akaua maelfu ya watu Waislamu na akafanya mambo chungu nzima, huyu yuko katika alwalaya vile vile, na Ali pia yuko katika walaya. Sasa huyu Ali na Muawiya walipopigana, nani alikuwa yuko katika batil? Manake mmoja alikuwa katika batil lazima, kwa mujibu wa hukumu ya dhahir. Hukumu ya Mungu siku ya Kiyama atahukumu namna yake, sisi haituhusu wala hatuyajui. Kwa hukumu dhahir, mmoja alikuwa katika batil. Kwa hivyo tumtafute nani alikuwa katika batil, tumweke katika albaraa, nani alikuwa katika haki awe katika alwalaya. Hivi ndio hukumu Uislamu unavyohukumu. Hilo moja, sitaki kurefusha sana. Kwa hivyo kwanza utakuta majibu ya huyu bwana alivyojibu na Sheikh Kelan alivyosema hayakuwafikiana. Huyu asema kitu kingine, huyu ajibu kitu kingine. Huyu anasema kwamba masahaba wote ni waadilifu isipokuwa wale ambao kwamba wamethibiti kwamba wao wana makosa. Huyu anasema mbona hawa nyinyi mnatabaraa nao, mnajitenga nao, kwa nini? Fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo huyu bwana bahthi yake ilitakiwa aseme kwamba hawa hawakufanya makosa kwa sababu moja mbili tatu yatazamwe. Baadhi wanasema wamefanya makosa kwa sababu moja mbili tatu, na zile sababu na zile riwaya zimo katika vitabu vya Kisuni, si katika vitabu vya Kiibadhi. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hivyo nazungumza haya kwa sababu hizi inavyoonyesha labda hizi klipu zinaenea kwetu pia Afrika Mashariki. Hapa Omani wamemjibu huyu mtu. Mimi nilikuwa sina habari, lakini baada ya kutokea haya nilikuwa najua clip ya kwanza tu kama ilijibiwa, wala sikuifuatilia kwa hakika. Lakini haya mengine nilikuwa siyajui wala sikufuatilia mpaka zilipoingia hizi klipu, nikatazama katika mitandao nikakuta kwamba kajibiwa, na nikauliza kwa watu nikaambiwa kajibiwa, na nikafuata kweli kajibiwa jawabu nzuri. Hayo tutazungumza katika klipu zake nyingine ambazo kwamba amesema anamrudi Samahati Sheikh Al-Khalili, naye mwenyewe hafahamu anachoambiwa. Sasa basi, jambo la kufahamu ni kwamba hapa kuna misimamo mitatu katika Uislamu kama wenyewe ulimwengu ulivyogawika. Majority ya Waislamu duniani ni Masuni, wana msimamo wao kuhusu masahaba, wakifuatiwa ni Mashia, wana msimamo wao katika masahaba, Wakifuatiwa na maibadhi wana msimamo wao katika masahaba. Ipime we hii misimamo kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Ipime hii misimamo kwa mujibu wa maelezo ya Mtume na Mwenyezi Mungu katika Qur'an alivyoeleza. Halafu mwenyewe utaniambia upi msimamo sahihi. Msimamo wa Kisuni ni kwamba masahaba wote ni waadilifu. Masahaba wote ni waadilifu. Haya, upime msimamo huu na hadithi hizi mbili tatu za Mtume. Ziko zaidi hizo, lakini nakutaja mbili tatu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasimulia masahaba zake kuhusu ndugu zake watakaokuja baadaye, ndugu zake ndio sisi yani. Masahaba wakasema, kwani sisi si ndugu zako? Ambia nyinyi masahaba wangu, watakuja ndugu zangu baadaye. Hadithi kaendelea, hadithi imepokea watu wengi, kapokea Muslim, kapokea Imam Malik, kapokea Imam Rabi' na wengine na wengine, Al-Baihaqi, Ibn Hibban na wengine wamepokea. Na hadithi sahihi, haina mushkila wote. Mtume akaambia kwamba baada ya mazungumzo akazungumza, alafu akasema wala yudhadanna rijalun an hawdi kama yudhad al-ba'ir ad-dhal. Yudhad kwa dhali, sio kwa za, sio kwa za, sio yudhad, yudha. Watafukuzwa watu kutoka katika hodhi langu kama vile ambavyo kwamba ngamia aliokuwa hana mwenyewe aliopotea anafukuzwa, anakwenda kunywa maji ngamia, mtu kaeka maji yake hapa ngamia, awape ngamia wake, mara kaja ngamia mgeni hapo, hajulikani toka wapi, amfukuza. Basi na huko siku ya kiyama kuna watu watafukuzwa namna hiyo hiyo, na mimi nitawaita, faunadihim ala halumma ala halumma, nitawaambia njooni njooni. Fayuqalu innahum qad badalu ba'daka, itasemwa kwamba hao kwa hakika wamebadilisha badala yako. Faaqulu fasuhuqan fasuhuqa, basi na mimi nitaambia haya kisago kisago, kama wanavyosema vijana wa leo. Hadithi hii iko wazi kwa sababu hawa ni masahaba, kama hadithi nyingine ilivyoeleza kwamba rijalun a'rifuhum, watu ambao kwamba ninawajua. Rijalun a'rifuhum, watu ambao kwamba ninawajua. Baadhi ya watu wamejikalifu hapa waliosherehesha hadithi hii wakasema hawa ni wale ambao kwamba walikuwa tangu mwanzo wa Uislamu, wanafiki hawa. Lakini hebu jamani, itazameni hadithi inavyosema. Hadithi inasema innahum qad badalu ba'daka, hawa wamebadilisha baada yako. Ina maana walikuwa ni watu wa Uislamu mwanzo, masahaba hasa. Kwa hivyo kubadilisha huko kutoka moja katika mawili, ama walibadilisha dini kabisa, au walibadilisha sira ya mtume na mwenendo wake, na wakaingia katika maasi makubwa kama alivyofanya Muawiya na grupu yake. Tumefahamiana eh? Na hii ya pili ndio yenye nguvu kwamba wao walibadilisha sira, si kwamba walibadilisha walirtadi. Wako walirtadi walikuwepo vile vile, si kwamba walikuwa hamna, lakini ni kwamba walikuwa Waislamu, lakini Waislamu hiyo Waislamu jina, wanadhulumu, wanafanya kila mambo mabaya. Basi hao hatima yao ni masahaba hao, kama hadithi nyingine ilivyosema, riwaya nyingine kwamba rijalan arifuhum. Halafu basi kuna hadithi ya pili kaipokea Muslim na wengine na wengine kuhusu masahaba mtume walikuwa wakisema katika vita vya Khaibar, fulani kafa shahidi, fulani kafa shahidi, mpaka akaja kwa mtu mmoja hata marru ala rajulin faqalu fulan shahidi, wakapita kwa mtu mmoja akasema hey, na fulani kafa shahidi, katika mazungumzo yani, fulani kafa shahidi. Mtume akajibu nini? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalla, Mtume akasema